Hello guys, karibuni sana katika channel yetu ya JIAJIRI TZ. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi na Mtike, twende sawa, twende pamoja katika somo la ubuyu wa vipande au kashata za ubuyu au baobab candy. Sasa tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kukata ubuyu wa vipande. Wengi wananiuliza tunakataje? Size ya vipande vinakuwa vipi? Sasa jibu la swali hili ni kwamba size inategemea na soko lako au inategemea design jinsi unavyouza. Kwa mfano wanauza rejareja wanakata sana vya shilingi 100 100 kwa Tanzania hapa, au vya shilingi 200 200, kwa hiyo size inaongezeka kidogo. Pia wengine huwa wanakata kwa mtindo wa miraba, kwa maana kipande kinakuwa kirefu halafu baadaye wanapeki wanauza kwa jumla. Hata hivi ambavyo vinakatwa kwa mtindo wa 100 100 au 200 navyo pia huuzwa kwa bei ya jumla. Kwa hiyo jinsi ya ukataji ni wewe na soko lako. Cha msingi unaweza kuchukua modi labda kutoka kwangu hapa, kwa maana unaweza kuchukua jinsi ninavyokata mimi hivyo, jinsi ninavyokata hivyo ni vipande ambavyo huwa nauza shilingi 100 100, na kama nataka kuuza kwa jumla basi huwa na peki vipande 50 nauza kuanzia shilingi 3500. Kwa hiyo kama shilingi 3500, yule muuzaji ambaye anaenda kuuza rejareja huwa namwachia shilingi 1500, sawa. Kwa hiyo vipande 50 nauza kwa shilingi 1500. Au kama nitaweka kifurushi cha shilingi, kwa maana kifurushi cha vipande 20, basi naweza kumuuzia kwa shilingi 1500. Kwa hiyo inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo unamwachia jelo jelo jelo, basi unaona jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo kikubwa labda nikufafanulie kitu kimoja hapo katika ukataji inategemea, kwa maana vipimo ambavyo natumia ni vya size gani. Kwa maana kule WhatsApp huwa naelekezana, kwa maana vipimo hivi inabidi upate vipande 200, vipimo hivi inabidi upate vipande 500, vipimo hivi inabidi upate vipande 80 hivyo. Kwa hiyo sasa inategemea na kipimo ambacho utaanza nacho ukitumia au kile ambacho unatumia kupikia ubuyu wako. Kwa wale wanafunzi wangu huwa tunaanza na kipimo cha vipande 200, wengine huwa naanza nao kwa vipande 80. Inategemea na jinsi ninavyokuwa na wewe unapaswa kupa recipe ya kipimo gani. Kwa hiyo nikiona labda unastahili kupewa recipe ya vipande 80 nakupa nayo hiyo kwanza vipimo vyake na mwongozo jinsi ya kutengeneza. Na kama nikiona labda at least umeshavuka stage ya kwanza huko stage ya pili, basi nakupa vipimo vya juu. Hivyo ndivyo tunavyoenda. Na namna ya kupeki au jinsi ya kukata ndio hivyo hapo. Kwa tuweze kuangalia hapo mwanzo mpaka mwisho jinsi gani ya kuweza kukata ubuyu wetu na jinsi gani jinsi ya kufanya. Pia kama utakuwa unahitaji basi mafunzo ya kwa maana kujifunza zaidi, iwe ubuyu wa vipande, iwe sabuni za miche, iwe ubuyu wa Zanzibar, iwe vijora, basi unaweza kubofya link nimekuwekea kwenye description hapo. Naam, nimekuwekea kwenye description, ndio unabofya tu link unafika WhatsApp, au unaweza kuchukua namba ambayo inatembea hapo, unaweza kutafuta kupiga simu au kutafuta WhatsApp. Ila wengi huwa wanaona shida kupiga simu, huwa wanabofya tu link kwa description, wanafika moja kwa moja WhatsApp, wanasema mimi nataka kujifunza zaidi vitu mbalimbali, kwa sababu tunafundisha ujasiriamali wa vitu vingi sana. Lengo ni kuweza kuwafikia walio wengi, lengo ni kuweza kujikwamua kiuchumi, lengo ni kuweza kunufaika na ujasiriamali, kwani wapo ambao wameajiriwa lakini bado, na kama unavyojua mshahara huwa mara nyingi pesa huwa ina sifa ya kutokutosha. Kwa hiyo wanajipatia pesa kwa upande mwingine, kwa maana wanajiwekeza huku wanapata hela. Unakuta muda mwingine ule mshahara basi kama unafanya mambo mengine vitu tofauti na kukava yale mahitaji mengine ambayo yangeweza kukaviwa na vitu vingine hivyo. Kama unahitaji mafunzo zaidi basi unaweza kubofya link kwa description. Endelea kuangalia hii video jinsi ya ukataji wa ubuyu wa vipande ambao tayari ushakauka mwanzo mpaka mwisho. Labda nikupe hint kwamba ubuyu wa vipande huwa tunakata baada ya kukauka. Kwa usipokauka ubuyu wa vipande huwa haukatwi, sawa? Kwa hiyo tunasubiri ubuyu ukauke kama unavyojionea hapo, ndipo tuweze kuukata, kwa sababu hauwezi kukata kitu ambacho hakijakauka obvious. Kwa hiyo huwa tunasubiri ubuyu umekauka ndipo tunakata ubuyu wetu wa vipande. Kama umependa video hii usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Au kama hujafanya chochote kati ya hayo basi uweze kufanya chochote kati ya hayo ambayo nimekuambia, kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, ili tuweze kuwafikia wenzetu wengi na kuweza kujikwamua, kwani ukipata ujuzi usikae nao, tujaribu kushare na watu wengine kwa namna tofauti. Unaweza kushare kwa namna tofauti, sawa? Kama ninavyokuambia, ufike WhatsApp utakuwa na changia kiasi kidogo cha hela, unajiunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, tunabadilishana maarifa. Hivyo ndivyo tunavyoenda, kwa sababu elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi, sawa? Kwa hiyo karibu sana WhatsApp uweze kujifunza yaliyo mengi.
Asante sana. Ulikuwa na mwalimu wako Issa Hamisi Namtike, na kushukuru kwa kuangalia hii video mwanzo mpaka mwisho. Asante sana, twende pamoja, usikose kusubscribe.